Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukamilisha shughuli za ibada ya hija ya mwaka 2025 au sawa na mwaka 1446 Hijiria kwa namna iliyo bora. Sala na salamu zimshukie mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam aliyeweka misingi imara ya utekelezaji wa ibada hii ya hija na kusema khudhu anni manasikakum, yaani chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Kimahususi kabisa tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Alhaj Hussein Ali Mwinyi na wasaidizi wao wote na taasisi ambazo zina mnasaba wa kutoa huduma za hija kwa jitihada zao katika kufanikisha ibada ya hija mpaka ikakamilika na miongozo yao na kuiendesha nchi yetu ikadumu katika amani na utulivu na mshikamano, vile vile kuwawezesha Waislamu kuongeza shughuli za kiuchumi ambazo zimepelekea mwaka huu idadi ya mahujaji kuongezeka hadi tukafikia kwa mara ya kwanza katika historia mahujaji 3,500. Aidha, tunashukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana pamoja na taasisi za hija kwa mashirikiano makubwa ambayo yameweza kufanikisha kukamilika kwa ibada ya hija kwa mwaka huu na tukaanza ibada ya hija ya mwaka 1447 Hijiria. Kama alivyoeleza Samahatu Mufti ni kwamba shughuli za hija kwa upande wa Saudi Arabia zinaendeshwa na Wizara ya Hija na Umra, na ndiyo inaweka mielekezo na inaweka ratiba maalumu ambayo tunapaswa kuifuata nchi zote za ulimwengu. Na ratiba hii ndiyo ambayo hata Tanzania katika utekelezaji wetu tunapaswa kuitekeleza. Na kwa mwaka huu shughuli za hija za mwaka 1447 zilianza rasmi katika mwezi 12 mfunguo tatu au Dhulhajj katika mwaka 1446, katika ile siku ambayo kuna watu wengine walikuwa wanakamilisha siku za Mina na mahujaji wengine wakaondoka Mina. Siku ile ndipo ilipoanza rasmi ratiba ya hija ya mwaka huu ambayo ilikuwa ni sawa sawa na tarehe 8 Juni 2025. Pale ndipo kulifanyika hafla maalum ambayo inaitwa Khitamuhu Misk, kumalizika kwake ni misk. Yaani kwa kalenda ya tarehe ya hija ya Saudi Arabia pale ni kwamba wanamaliza hija ya mwaka uliopita na wanaanza hija mpya. Kwa hivyo ni kusema kwamba kama alivyosema Samahatul Mufti kwamba si kwamba shughuli za hija zinaanza baada ya Ramadhani, zimeanza tarehe 8 Juni sawa na mwezi 12 Dhulhajj, na pale ndipo ikakabidhiwa rasmi ratiba hii ambayo tunaizungumza. Lakini vile vile ulitolewa muongozo wa namna gani ya kuelimisha shughuli za hija, kwa sababu mahujaji wanatakiwa wanapokwenda katika ibada ya hija waweze kutekeleza wakiwa na elimu ya kutosha. Kwa hivyo pale ulitolewa mwongozo wa namna ya kutoa mwongozo kwa ajili ya mahujaji. Tarehe mosi Safar au mfunguo 4 sawa na tarehe 26 Julai, hapa kutaanza upatikanaji wa taarifa za mahema.
Kuna mahema ambayo ndiyo tunayokaa katika kipindi cha Mina na Arafa. Tunaweza tukachagua sehemu, lakini utaratibu uliokuwepo ni kwamba mtu yoyote anaweza akachukua eneo lolote. Kwa hivyo taratibu za kuchagua mahema zinaanza tarehe 26 Julai au tarehe mosi mfunguo 4. Vile vile tunatakiwa kuanza uhamishaji wa fedha, yaani inakuwa akaunti ya Biitha iliyokuweko Saudi Arabia inakuwa tayari inafunguliwa na taasisi zinaweza kuanza kuhamisha fedha ili kuziweka katika akaunti zilizokuweko Saudi Arabia. Kuanzia tarehe 15 mpaka 29 Safar mwaka 1446 47 sawa na tarehe 9 mpaka 23 Agosti ni muda wa uthibitisho wa kuhifadhi mahema ya awali ya msimu wa hija kwa ajili ya matumizi ya hija. Hapa tunatakiwa tuthibitishe kwamba je, tunataka mahema kiasi gani? Taasisi zinatakikana zipeleke hisa zao. Kwa Tanzania safari hii tutakwenda mahujaji kiasi gani, ili wenyeji wetu waweze kutuandalia. Na kikubwa inakuwa ni katika mahema. Na ili uweze kuweka mahema, kuna kitu ambacho kinatakikana kiwepo. Kuna fedha ambazo zinaitwa benki guarantee, zinatakiwa tayari ziweko katika akaunti ya Betha, lakini vile vile pesa za kulipia ile eneo ya location, maarufu tunaziita pesa za location, zinatakiwa ziwe tayari zimeshaingizwa katika akaunti. Kuanzia mwezi mosi Rabiul Awwal, hapa tunakuwa tuna mikutano. Kikao cha jana tulifanya tathmini ya hija ya mwaka jana, ni maeneo gani tulipatia, ni maeneo gani tulikuwa na changamoto, ni maeneo gani ambapo tunapaswa kuwaeleza ndugu zetu wafanyie mabadiliko. Na maelezo hayo kikawaida kunakuwa kuna mikutano ya Zoom ya kielektroniki baina ya Bi'thatul Hajj ya Tanzania na Wizaratul Hajj ya Saudi Arabia. Tunakutana, tunazungumza. Kwa hivyo wanatueleza mapungufu yetu, tunawaeleza mapungufu yao, na baada ya hapo tunakuja tunapanga mikakati mizuri kwa kufanikisha ibada ya hija ya mwaka huu wa 1447. Na mikutano hiyo itaanza tarehe 24 Agosti. Mikutano hii itaendelea mpaka tarehe 20 Rabiu Thani, sawa na mwezi 12 Oktoba, kwa sababu kila nchi inawekewa siku yake maalum. Mtaeleza kwa kina. Kwa hivyo taasisi za hija malalamiko yao yote tunayapeleka, tumepata shida gani yote tunazipeleka, na ni vitu ambavyo jana tumevijadili kwa upana na urefu. Alhamdulillah, tayari yale maeneo tumeshakuwa nayo. Tarehe 12 Oktoba itakuwa ni mwisho wa mikutano ya maandalizi ya hija na ni tarehe ya mwisho ya kutangaza usajili wa hija katika nchi wanayotoka mahujaji. Na kwa msingi huo tunatakiwa tuanze kupeleka mahujaji wetu. Ni taasisi gani ambazo zitapeleka mahujaji ziweze kuingia katika mfumo wa Nusuk. Siku hizi Saudia wana taratibu zao, wanasema kwamba kuna mfumo wa Nusuk ndio ambao unasajili mambo yote yanayohusiana na hija. Itakapofika tarehe 18 Jumada al-Awwal sawa na mwezi 9 Novemba, hapo kutakuwa kuna mkataba ambao utasainiwa baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inawakilishwa na Hajj Mission au Bi'thatul Hajj pamoja na serikali ya Saudi Arabia ambayo inawakilishwa na Wizaratul Hajj. Kikawaida panakuwa na mikutano, yale ambayo tulifikia katika mkutano wa Zoom Tunakuja kuyarasimisha rasmi katika document ambayo ni mkataba wa hija, na hii itafanyika tarehe 9 Novemba. Pamoja na hilo, kunakuwa na maonyesho. Taasisi za hija zinakuwa zinahudhuria. Kwa hivyo wanadhimu wa taasisi za hija wanaweza wakajiandaa wakahudhuria. Kuna mambo mbalimbali, mabadiliko mapya ambayo yanayokuwepo na tutegemee nini katika hija ijayo, takriban inakuwepo katika maonesho ambayo yanakuwa yanafanyika kule Jeddah. Vile vile pamoja na mkataba huo, tunatakikana kusaini mkataba wa tafwij ambao unahusiana na vipi mahujaji wetu watakwenda kupiga jamarat na mambo ya misafara mbalimbali kutoka time fulani kwenda pahala gani. Hii yote inakuwa inasainiwa, mwisho wake ni tarehe 9 Novemba. Ikifika tarehe 21 Disemba 2025 sawa sawa na mwezi mosi Rajab 1447 itakuwa ni tarehe ya mwisho ya kuhamisha fedha zinazohitajika kwa ajili ya kupata mkataba na vifurushi vya huduma za msingi vya hija. Hapa tunatakikana tukamilishe fedha zote za mahujaji ambao tunataka tuwapeleke mwaka huo. Inatakikana tarehe mosi Rajab tuwe tumeshazipeleka Saudia. Na ikifika tarehe 15 Rajab, ikifika tarehe 15 Rajab sawa na tarehe 4 Januari, itakuwa ni tarehe ya mwisho ya kukamilisha mikataba na kukamilisha malipo ya mahema na vifurushi vya huduma za msingi kwa watoa huduma kupitia utaratibu wa Nusuk au Masar elektroni. Kwa maana hiyo, tarehe 15 Shaabani au tarehe 4 Januari 2026, kama taasisi haijalipia mahema na huduma kwa mahujaji, maana yake taasisi hiyo haitopeleka mahujaji. Au kwa lugha nyingine, kama taasisi imepeleka mahujaji 30, ina maana au imelipia mahujaji 30, maana yake itapeleka mahujaji 30. Hata wakitokezea wengine itakuwa haiwezi kupeleka. Cha msingi, taasisi inatakikana iwe imeshalipia. Na taasisi zetu nyingi zinategemea pesa za mahujaji ndio zilipie. Kwa hivyo taasisi za fedha si vibaya nazo zikaangalia namna gani zinaweza zikasaidia taasisi zetu ili kulipia mwanzo hizi huduma zinazotakikana. Aidha, tarehe 20 Shaban, tarehe 20 Januari itakuwa tarehe 20 Januari itakuwa ni tarehe ya mwisho ya kuhamisha fedha kwa ajili ya huduma za makazi huko Makka na Madina. Yaani ikifika tarehe mosi Shabani au tarehe 20 tunatakiwa hapa kwa fedha za nyumba. Mwanzo nilikuwa nikizungumza fedha za mahema, hapa inakuja fedha za nyumba. Wanaokodi hoteli fedha zao zinatakiwa zihamishwe katika kipindi hicho. Na tarehe mosi Februari sawa sawa na 13 Shabani inakuwa ni tarehe ya mwisho ya kukamilisha mikataba ya malipo ya huduma za nyumba huko Makka na Madina kupitia utaratibu wa Nusuk. Yaani baada ya hapo masuala ya nyumba mkataba wao inakuwa system inafunga. Na ubaya uliokuwepo si kwamba tunapeleka kwa mkono, na system imewekwa kwa ulimwengu mzima, na ikifika muda wake ikifungwa, maana yake hiyo ndiyo imefungwa. Hata kama pesa unazo huwezi ukalipia. Tarehe 20 Shaaban sawa na mwezi 8 Februari inakuwa ni tarehe ya mwisho ya kuwasilisha taarifa za mahujaji na vikundi kwenye utaratibu wa Nusuk. Na ikifika tarehe mosi Shawwal, tarehe mosi Shawwal au tarehe 20 Machi inakuwa ni tarehe ya mwisho ya awamu ya utoaji wa visa. Kwa hivyo maana yake ikifika Shawwal wanataka visa ziwe tayari zimeshatolewa.
Na maana yake kwamba kama mahujaji pasipoti iwe tayari kishapatiwa, na hii visa unatoa kwa mfumo wa kielektroniki. Tarehe 6 Shawwal inatakiwa kuanza kipindi cha kuingiza taarifa kabla ya kuwasili. Iwe tayari una taarifa za mahujaji wako watawasili kwa ndege gani, siku gani, upeleke taarifa kusudi mahujaji wakifika Maka tu tayari kadi zao za nusu ziwasubiri airport, tayari taarifa zao ziwe zipo, na mtu inakuwa ni wepesi akifika, inakuwa ni wepesi anaingia katika basi anaondoka kwa kuelekea Maka au Madina. Tarehe 18 April sawa na tarehe mosi Dhulqaada itakuwa ni tarehe ya kukabidhiwa mahema na mahujaji wataanza kupokelewa kama wanataka kwenda Saudia. Mtu ana fursa ya kwenda kuanzia tarehe mosi Dhulqaada mpaka tarehe 18 April. Na hapo manake kuanza kuingia mahujaji, mahema tumeshakabidhiwa, manake hapo shughuli ndiyo zinaendelea. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa mkiwa ni wadau wakubwa wa hija, na tunawaomba tushirikiane kuwafikishia Waislamu na Watanzania ujumbe huu muhimu kupitia vyombo vyenu vya habari, kuwaelimisha na kuwaeleza kuwa maandalizi ya hija sasa yanakamilika katika mwezi wa Shaabani kama alivyozungumza Samahatu Mufti hapo awali. Hii ni tofauti na miaka iliyopita ambapo maandalizi yalikuwa yakifanyika kipindi chochote na hata katika mwezi wa Dhulqaada. Ndugu waandishi wa habari, ibada ya hija imefaradhishwa kwa wale wenye uwezo. Taasisi nyingi za Tanzania zinatoa huduma za kusafirisha mahujaji kwa kulinganisha au kwa kuzingatia uwezo wa watu tofauti. Kwa hivyo ni vyema mahujaji wa Tanzania wakatumia fursa hiyo kuzitumia taasisi, wasione taasisi zina gharama tofauti. Gharama zinatofautiana kutokana na huduma ambazo taasisi inazitoa, na kwa hivyo zimezingatia hali ya mahujaji tofauti. Ndugu waandishi wa habari na ndugu mashehe, Tanzania imepewa mahujaji 25,000 kusafirisha kwa kila mwaka. Lakini kama nilivyosema kwa mwaka jana tumefikia mahujaji 3,500, kumaanisha kwamba kuna nafasi kubwa ambayo hatuitumii. Kuna wenzetu wana miaka 10, 15 mbele hija imeshajaa. Hali hii inaonyesha kwamba bado kuna watu wengi hawajafahamu dhima ya hija. Anaona labda hija ni pale unapokuwa hija haikuambiwa kwamba ukiwa una pesa za ziada ni kwa mwenye uwezo. Na unaweza ukawa na uwezo ukawa huna pesa, lakini una asset ambazo zinaweza zikakufikisha katika ibada ya hija. Katika kikao ambacho tumekaa jana, Samahatu Mufti vile vile ametuelekeza tufanye makongamano makubwa, na kwa kuanzia tutaanza makongamano yetu katika mikoa mitano: mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Kagera, mkoa wa Tanga na mkoa wa Arusha. Tunategemea hilo zitasimamiwa na Zanzibar Hajj Mission. Lengo ni kwenda kufikisha ujumbe kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Ibrahimu alayhi salam, waadhin fi nnasi bilhajj, walinganie watu wa hiji. Kwa hivyo kulingania ni wajibu wa kila Muislamu, kulingania ni wajibu wetu vyombo vya habari, ili wananchi wa Tanzania waweze kulifahamu hili. Wabillahi taufik. Tunawashukuru sana wote mliohudhuria, na kama kutakuwa kuna masuala, timu ya Tanzania Hajj Mission, Utahiza, Tahafe wapo, Betha Wakfu wapo, tuko tayari kutoa maelezo, na kama pana fatwa, Samahatu Mufti pia yupo. Wa shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.